For so long. Harrison Mumia.
Ndio, mtafute Harrison Mumia Bili.
Yaani kama tampata. Hawa ni wale watu ambao wanasema prayer is a waste of time. People are not supposed to pray. Anaamini hakuna Mungu.
Ala.
Hey. Yaani ndugu yangu, yani kuna watu wanachezea Mungu bro.
So wao wanaamini kwamba kuna Mungu ama wanaamini kwamba dini ni scam?
Wanaamini hakuna Mungu. Achana kwamba dini ni scam. Wanaamini hakuna Mungu.
Ndio maana huwa wanashindwa kulipa rent. Mpigie Harrison Mumia.
Alafu kuna yule mdogo wake aliingia kwa Mungu. Alimtoka.
Hiya ni nini? Go home. You are tired.
Bro, hii si village ambayo nini. Ukiingia hapo unaingia kwenye short. Ama wataka short.
So kuja tukue kwa short.
Hey, Billy,
Harrison Mumia.
habari yako?
Mzuri sana ndugu yangu, huko hewani Radio 47.
Asante sana kwa kuniweka hewani. Najua uko na maneno mazito mazito ambayo unataka kuni.
Nina maneno mazito sana. Mwanzo mbona sauti yako imekuwa ndogo bwana? Ai!
Haya, sasa unanisikia?
Nakusikia, make nimekuzoea na bass ndugu yangu.
What happened, Harrison? Unatushtua.
Tumekuzoea na bass Harrison Mumia.
Sasa niko nasikika vizuri sasa, tafadhali.
Uko vizuri ndugu yangu.
Nikuulize, mlipata rent?
Haya. Ah, tumepata wafadhili ambao walitulipia rent na hao ni watu ambao hawaamini Mungu, tunashukuru.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo hata nyinyi pia mnachukua misaada.
Tunashukuru sana, tunashukuru kwamba kuna watu hawaamini Mungu wamejitolea kutusaidia.
Nikuulize kaka, bado hamwamini uwepo wa Mungu mpaka sasa?
Tunashukuru. Uwepo wa Mungu haupo Billy. Billy, tumekuwa tukijaribu kueneza hii information kwa Wakenya ya kwamba Mungu hayupo, lakini unajua nao Wakenya mpaka upate mtu kama Mckenzie ndio afanye hiyo mambo yake ya kuambia watu ati Yesu anakuja, watu wakufe karibu watu sijui wangapi, ndio watu waanze kuona kweli religion can be dangerous.
Sema tu injili.
Na natarajia kwamba serikali itachukua hatua ya kujaribu kukagua hizi makanisa ili tujue ni kanisa gani inajaribu kutumia injili kupoteza na kuweka in danger maisha ya Wakenya. It's a very sad thing that happened.
Right now pale Rwanda, Paul Kagame ameweka regulation kali sana kama wataka kufungua kanisa. Do you think that should be practiced in this country?
Yeah. When Paul Kagame did that, alikuwa ana protect wananchi against religions ama zile dini ambazo zinaweka wananchi in danger.
Naam.
Na ukiangalia statement yetu ambayo tumerelease leo, tumesema kwamba dini usiporegulate dini, manake dini ni kitu ambayo mtu anakuja anasema mimi nawaambia Mungu ameniambia hivi, Mungu amenielekeza hivi, Mungu ameniambia kuambia hivi.
Naam. Naam.
Huwezi jua jamaa kama anasema ukweli ama anatumia hiyo kujaribu kupotosha watu, unaona?
Naam, naam.
Kwa hivyo serikali lazima ichukue hiyo mkondo ya Rwanda ambayo unaweka very very strict regulations to regulate the church, and that is what we are calling for, Billy.
Naam. Naam.
Yes.
Harrison Mumia, shukran sana. Na tukimaliza tu, unadhani kilichofanyika sasa hivi hususan hiyo kesi ya Paul Mckenzie ama ya Mckenzie na kanisa zingine ambazo zinachipuka, who is to blame?
Yeah. Yes.
Is it the people? Is it the government? Ama ni hao watu binafsi?
Mi nafikiri Wakenya imefika mahali Wakenya wenyewe lazima pia wakuwe na kitu inaitwa discernment. Unajua, usiende tu kanisa kuamini kile ambacho unaambiwa.
Naam.
Kama ni Christianity, si kuna Biblia?
Kweli?
Umeambiwa Biblia inasema hivi, soma Biblia. Kama ni Quran, si kuna Quran? Soma Quran. Kama wewe ni atheist, kuja kwa Mumia akwambie vile utafanya.
Yaani kakangu, yani da.
Lakini
Mimi naona tofauti yako na Mckenzie hamna, kwa sababu wewe pia unapotosha watu. Ukiambia watu hakuna Mungu unapotosha watu ndugu yangu. Yaani ni kwamba tu wewe hatujapata graves, lakini sioni kama una tofauti na Mckenzie.
kuna grave mahali.
Sioni kama una tofauti na Mckenzie.
No, I think on a more serious note, Billy, Religion ni kitu ambayo Wakenya wanafaa waanze kuchukulia kwa si ati unaamini kila kitu ambacho umeambiwa, na message yetu ukiangalie vizuri, na hiyo tu ndio message nitaka kupea Wakenya.
Naam. Lazima ukiangalie vizuri.
Watu ambao wana preach religion ni wengi, pastors wako wengi Kenya, lakini wote wako na nia tofauti tofauti. Kenyans should now start asking themselves, should I listen to a pastor or I think for myself about what they are saying?
Yeah. True story.
All right.
Shukran sana Harrison Mumia kuongea nasi.
Yes. Asante sana Billy, nimeshukuru, asante sana.
Karibu.
Okay.
Huu ni kiongozi wa wale ama rais wa wale wasioamini Mungu. Pia anasema kwamba it's too much.
Kuna wakati walishindwa kulipa rent, wamepata wafadhili.
Wamewalipia.
Yaani alisema oh my God, hatuna rent.
Je, ungependa kujua jinsi ya kujikwamua kifedha kwa njia rahisi? Ungana nasi katika vipindi vyetu vyote tukujulishe jinsi ya kupata mkopo kwa urahisi na kulipa polepole pole. Kadhalika, tutakufahamisha jinsi ya kujipatia pesa kupitia Zenka app.